Mwenyezi Mungu alipoona kwamba Musa amegeuka kukiangalia kichaka,
When God saw that Moses had turned his attention, God is always there, but he waits for us to turn our attention. Malaika wa Mungu alikuja akakaa kwa kichaka. And for some time Moses ignored. For some time Moses aliendelea kulisha kondoo. Na ndio imesema wacha nione kwa nini kinawaka lakini hakiteketei. Kwa hivyo there was a lapse of time. Kulikuwa na madakika ambayo kichaka kiliendelea kuwaka bila Musa kwenda pale. Na malaika alikuwa hapo lakini haongei. Alikuwa anangoja hii ishara ambayo amefanya isababishe moyo wa Musa uweze kugeuka, aache shughuli, aende akajionee. So Mungu huwa anakungojea mpaka yale mambo yanawaka kwa maisha yako yafanye uwe na maswali. Ukiwa na maswali ni kwa nini mambo yako hivi, unaamua kusonga kwa Mungu, hapo ndio Mungu huanza kuongea. Those questions, hayo maswali ndio huwa yanafanya Mungu aanze kukuongelesha. Kunyamaza inamaanisha you don't care. So Mungu hakuwa anaongea na Musa wakati Musa alikuwa anaendelea kuchunga kondoo. Ni wakati ameacha kondoo akaamua, hebu nikajionee. That is verse 4. Hebu nione ni kwa nini, verse 3, ni kwa nini hiki kichaka kinawaka na hakiteketei. And the Bible says alipoanza kusonga Mungu akamwambia sasa. Mungu alipoona kwamba amekuja amesongea, Mungu akamwambia sasa toa viatu, mahali umesimama ni patakatifu. Mungu hakuwa anamwambia mbeleni. You can sit in church and because you don't have questions about your life, about why things are the way they are, your heart is not hungry for any revelation. You're not hungry for any answer. You're just there. Basi ujue hata Mungu alete answer gani, itakuwa inawaka pale, lakini kwako itakuwa ina make any sense.